Swala la Bishop Gwajima nimeiona pia mimi jana. Nilikuwa natoka kanisani nikaiona kuonekana naifuatilia huku niko kwenye gari narudi nyumbani. Nafikiri swala la kufungiwa kanisa sio swala zuri. Mimi kama kiongozi wa dini siwezi kufurahishwa kuona kanisa limefanyaje? Kanisa limefungiwa. Hatuna hayo mambo kwanza Tanzania. Wanaofungiwaga makanisa ni wale ambao wanafanya vitu nje ya sheria, wanaleta mambo ya ajabu katika jamii, mara kuogeshana uchi, mara yani kuna vituko vituko vya makanisa vile, mara mimi ni Mungu ndio nimemuumba hadi rais hadi serikali, mara yani kuna vitu vituko. Ndugu waandishi wa habari, kwanza kipekee namshukuru sana Mwenyezi Mungu aliyeumba mbingu na ardhi, alladhi lahu milki samawati wal ardhi, kwa kuweza kutupa afya njema na uhai na kutupa uzima tulionao. Nishukuru sana kwa kuweza mara kwa mara ninapokuwa na jambo langu muhimu, basi mnatii na kuacha majukumu mlionayo na kunipa kipaumbele kuweza kunisikiliza. Nawashukuru sana kwa hilo, kwa sababu ni jambo kubwa sana na la heshima pia ambalo ninayo sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili yenu na kuwashukuru kwa kuweza kufikisha taarifa na majumbe ambazo nakuwa nazo katika society. Nawashukuru sana ndugu waandishi wa habari. Nimekuja hapa mbele yenu na mbele ya jamii kwa lengo la kwamba mimi kama kiongozi wa dini nina mambo mawili tu muhimu ambayo nataka kuzungumza siku ya leo. Jambo la kwanza ninalotaka kuzungumza ni kwa ajili ya mustakabali tu wa taifa letu. Tanzania ni taifa ambalo ni zuri, ni taifa la kipekee sana, na naamini sisi sote tunafurahia kuwepo ndani ya taifa hili. Lakini amani itakapokosekana katika taifa hili, hatuwezi kufurahia, hatuwezi kuabudu, hatuwezi kusifu, hatuwezi kufanya shughuli. Hakuna shughuli yoyote inaweza ikafanyika katika taifa ambalo halina amani na utulivu. Kwa hiyo nichukue nafasi hii hasa kwa wakati huu ambao tunaelekea katika uchaguzi mkuu. Ningependa sana watu waweze kuwa watulivu, wasikivu, lakini tusikubali kuiharibu nyumba yetu sisi wenyewe. Maandiko yanasema mwanamke mpumbavu huivunja nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe. Lakini pia hata mwanaume mpumbavu huivunja nchi yake kwa mikono yake mwenyewe. Kwa ningeomba sana kuwa na utulivu. Maneno ni mengi, maono ni mengi, unabii ni mwingi. Hatuwezi kupinga unabii, hatuwezi kupinga mawazo ya watu, lakini ni lazima kwa pamoja tuiangalie kesho iliyo muhimu sana kulikoni tamaa zetu, kulikoni madaraka tunayotamani na kadhalika. Kwa ningeomba nichukue nafasi hii sana kuwaomba viongozi wa siasa, viongozi wa dini, viongozi walioko madarakani kuhakikisha kwamba taifa hili linakuwa salama na kuepukana na kauli tata, chonganishi ambazo zinatolewa na baadhi ya viongozi wa dini, baadhi ya viongozi wa siasa, kwa sababu nchi haiwezi kuharibika ghafla. Nchi huwa inaharibika taratibu tu pindi kauli tata zinapokuwa zinatolewa katika taifa. Huyu anasema hivi, huyu anasema hivi, huyu anasema hivi, inaanzaga hivi. Nchi zote zilizoharibika, yako mataifa ya Afrika ambayo yameingia vurugu, mapinduzi ya kijeshi yametokea, mapinduzi ya nchi yanaanzaga taratibu hivi. Huyu anaongea hivi, huyu anaonesha ubabe hivi, huyu anasema hivi, mwisho wa siku nchi inaingia kwenye machafuko. Kwa hiyo ningeomba, Tanzania ni kioo cha Afrika, kama jinsi ambavyo Afrika inaiangalia Tanzania kama kioo, kama mfano. Ukiangalia historia ya taifa letu, nchi nyingi za Afrika zimepata ukombozi kupitia Tanzania. Marais wengi walioko Afrika wamesoma Tanzania, wamepata knowledge Tanzania, wamepata mbinu za kivita na za uongozi katika taifa la Tanzania. Kwa hiyo ningeomba taswira hii iweze kuwa nzuri na tuendelee kuwa nayo kwa mustakabali wa taifa letu. Sizuii mtu asimpigie debe mtu yoyote anayemtaka, yoyote unayemtaka, Mimi IPM kwenye huduma yangu nina viongozi wa siasa katika maeneo tofauti. Uwezo ukamlazimisha mtu mchague huyu au lazima huyu, lakini mimi kama kiongozi wa dini ninachokiangalia kikubwa ni nchi kuweza kuwa salama kwa ajili ya mustakabali wa taifa. Hilo lilikuwa ni la kwanza. La pili, kwa mara ya kwanza Prophet IPM nitakuwa Mwanza, Geita mjini, na nitakuwa pale kwa sababu Mungu anapokupa agizo lazima utii. Kwa mara ya kwanza naenda kihuduma Geita, na nafikiri sijawahi kufika, itakuwa ndio mara ya kwanza kufika Geita. Kwa hiyo natoa ujumbe huu kwa dunia nzima, kwa watu wote mlioko Tanzania na Afrika. Tutakuwepo pale Geita kuanzia tarehe 10, tarehe 11 nitaona watu, tarehe 12 tutakuwa na kongamano kubwa sana linalosema hazina za gizani. Sasa kumekuwa na maswali mengi tutangazo nilipolirusha kwenye social media kwamba kwa nini hazina za gizani? Kwa nini giza? Ni sawa sawa na nilipofanya kikao cha wanaume nilipata maswali mengi sana kwamba kwa nini watu wavae nguo nyeusi? Lakini hapo hapo usalama wa taifa wanavaa nguo nyeusi. Watu hawawezi kuuliza maswali. Kwa hiyo ni ile hali tu kwamba tunaposema hazina za gizani, Mungu amesema kwenye kitabu cha Isaya kwamba nitakupa hazina za gizani na mali iliyofichwa mahali pasiri. Kwa hiyo ni revelation tu ambazo Mungu anaziachilia kwa mtumishi wake kwa ajili ya kutaka kuleta mapinduzi katika jamii. Mimi ninaamini katika kufanikiwa, siamini katika umaskini. Ninaamini katika kazi, siamini katika miujiza ambayo haiwezi kuwabadilisha watu maisha yao. Siamini katika kusoma maandiko peke yake alafu tusirudi katika matendo. Naamini katika matendo. Kwa hiyo ningependa ndugu waandishi wa habari na Watanzania na Afrika kwa ujumla mnaonifuatilia, tutakuwepo Geita mjini kwa ajili ya siku moja ya kongamano linalosema namna ya kupata hazina za gizani. Mungu anayo neema ya kutosha, anayo nguvu ya kutosha kuwasaidia watu wake. Tumeona mifano mingi ya watu ambao maisha yao yamebadilika walipofuata hizi sheria na kanuni. Kwa hiyo tutakuwepo pale Geita mjini. Kama nilivyosema kuanzia tarehe 10 tutakuwepo, 11 na 12 katika ukumbi sio maarufu sana lakini ni ukumbi ambao ni mpya, upo pale katika viwanja ni uwanja maarufu sana ambapo watu wengi sana huwa wanafanya mambo ya campaign, watu wanafanya mambo ya dini, lakini ukumbi wenyewe unaitwa Free Zone Social Hall, mkabala na uwanja wa CCM Kalangalala. Nimejaribu kuangalia hapa kwenye posta hapa. Ukumbi unaitwa Free Zone Social Hall mkabala na uwanja wa CCM Kalangalala. Kwa hiyo tutakuwepo kwenye huo ukumbi wa Free Zone Social Hall kuanzia tarehe 10, tarehe 11 na tarehe 12. Tutafanya vitu ambavyo vitakwenda kubadilisha maisha ya watu. Na siku zote wanasema mtawatambua kwa matunda yao. Huwezi kufuatwa kama una kitu, lakini kikubwa zaidi tunahitaji maisha ya watu yaweze kubadilika. Swala la Bishop Gwajima nimeiona pia mimi jana. Nilikuwa natoka kanisani nikaiona kuonekana naifuatilia huku niko kwenye gari narudi nyumbani. Nafikiri swala la kufungiwa kanisa sio swala zuri. Mimi kama kiongozi wa dini siwezi kufurahishwa kuona kanisa limefanyaje? Kanisa limefungiwa. Hatuna hayo mambo kwanza Tanzania. Wanaofungiwaga makanisa ni wale ambao wanafanya vitu nje ya sheria, wanaleta mambo ya ajabu katika jamii, mara kuogeshana uchi, mara yani kuna vituko vituko vya makanisa vile, mara mimi ni Mungu ndio nimemuumba hadi rais hadi serikali, mara yani kuna vitu vituko. Serikali naona no, hii ni upotoshaji. Lakini kwa kanisa kama la Ufufuo na Uzima, kwa misingi yake, mafundisho yake, waumini waliopo katika taifa letu, kufungiwa ni jambo ambalo hata wewe unashtuka kwamba kuna kitu gani kinachoendelea. Lakini mimi IPM kwa akili yangu najua mimi sometimes kuna vitu huwa naviangalia kwa upana sana. Katika mambo ya nchi haya kuna mambo mengi sana. Ndio maana mengine mimi naamwaga kukaa kimya kutokana na uelewa ambao ninao mimi. Unajua kwenye nchi linaweza likatokea tu jambo, kuna kitengo kinaitwa kitengo cha propaganda.
Kwenye nchi. Unaweza tu ukaambiwa bwana IPM wewe leo nenda juu ya meza kunya pale. Kwa sababu kunakuwa kuna jambo la kitaifa litakuwa lifanyike hivi, si ndio? Alafu kuna jambo jingine limetokea tena huku. Sasa badala taifa lisikilize jambo la kitaifa, kunakuwa na msanii sijui bwana Simba na Yanga chezeni leo. Mnaua huku mnacheza huku. Sasa I'm not sure, yani kuna vitu vingine, yani ninakuwa na maswali mengi, especially Bishop tayari ameshaingia kwenye siasa. Inaibua vitu vingi sana kwenye akili yangu, lakini ndio maana sasa kama mimi kama mtoto, askofu ni mtu mkubwa sana, mimi siwezi kucompete naye. Mimi ni mdogo sana, ni mhubiri mchanga bado. Nimetoka kwenye Uislamu juzi tu, hata sijajua vizuri Biblia. Kwa hiyo nakuwa mgumu sana kucompete naye katika mambo haya. Lakini mambo ya system pia sometimes you never know, labda system imeona nini. Labda imeona sababu alikuwa mbunge, you never know vision yake. Ukiangalia ni Mr. Tanzania, you never know, maybe system iliona okay, you need kiti, you never know. Si ndio? Sasa hivi vitu mimi najizungumzia mimi, sio kama ndio iko hivyo, lakini najizungumzia mimi. Sasa kufunga kanisa tu kawaida kawaida tu ni jambo fulani la kufikirisha sana. Kwa nini kanisa lifungwe? Sasa ukiangalia kiupana kwa mtu ambaye tu unatumia tu akili zako za kwamba okay, ni kanisa tu au kuna labda kuna mapinduzi, maybe kuna revolution, you know, vizuri, ambayo system inaona. Unajua system tunasema kurugenzi ya usalama wa taifa ni jicho la mwisho la nchi. Kwa wale wanachungulia mpaka mwisho, wanajua yani wewe unijui mimi zaidi ya usalama wa taifa, wewe unijui. Usalama wa taifa najua mimi na michepuko hadi michepuko kama ninayo, lakini ila sina. Lakini nielewe. Nakula nini, navaa nini, nalala wapi, kila kitu wanajua, nimezaliwa wapi hivi, yani wanajua kila kitu. Sasa you never know, labda wameona nini ambapo ngoja tubane, si ndio? Kwa sababu ya kile ambacho wanakiona, mimi sijui. Lakini mimi kama kiongozi wa dini siwezi kufurahishwa kwamba kanisa lifungwe, waumini wahangaike, waende hivi, warudi hivi. So hakuna mhubiri yote mwenye ana akili timamu anaweza akafurahishwa. Mmoja akasema labda kanisa likifungwa wale waumini watahamia kwako. Sijamuona mimi muumini yoyote wa Gwajima akija kusali kwenye kanisa langu. Kwa hakuna faida yoyote zaidi sana kanisa, watu wale wanahangaika, watakuwa waabudu. Kwa hiyo kuna mambo mengi ya kufikirisha, kuna mambo mengi ya utata hapo ndani. Unaelewa vizuri. Kwa hiyo siwezi mimi nikalizungumza moja kwa moja au nikawa msemaji wa moja kwa moja juu ya swala hili, lakini kubwa zaidi naamini serikali yetu hii ni serikali sikivu sana. Sidhani kama inaweza ikafungia kanisa moja kwa moja. Mimi naamini watalifungulia tu ili kanisa, ni vile tu mambo mengine yanaenda kwa sheria na kanuni. Viko vitu tu maybe wanamalizia litafunguliwa. Mimi naamini tu hivyo. Siamini kwamba linaweza likafungiwa moja kwa moja na kadhalika. Lakini ni ile pressure sasa ya waumini, pressure ya baba askofu kuona kwamba kwa nini hatusali, kwa nini watu na kadhalika, vitu kama hivyo vinavurugika ndani ya huduma na kadhalika. Yes.
Katika hilo unaweza ukashauri nini hasa sasa, kwa sababu tunaelekea kwenye uchaguzi na mwingine anaweza ka take it personal kwa sababu ni swala la imani pia hilo. Unashauri nini hasa kifanyike sasa hivi?
Sasa katika swala la imani, mimi ninachoweza kushauri watu wawe watulivu, kwa sababu unajua serikali haitishwi, la kwanza. La pili, hakuna mtu aliyewahi, babu yangu mimi aliwahi kuniambia hivi, hakuna mtu aliyewahi kushindana na serikali akashinda. Babu
Sababu yako.
yangu alikuwa anavusha pantoni pale Kigamboni, ndio ilikuwa kazi yake kuvusha ile pantoni, mzee Kitwana. Hamna mtu pale feri amjui. Aliniambia hakuna mtu ameshawahi kushindana na serikali akashinda. Kwa hiyo nakuhusia mjukuu wangu, fanya mambo yote usishindane na serikali. Aliniambia hivyo nikiwa nakuwa kabisa. Kwa hiyo isifike hatua tukashindana na serikali, kwa sababu hautoshinda, utaumia tu, kwa sababu hamna aliyewahi kushindana na serikali akashinda. Huwezi kushinda serikali. Kwa hiyo kuna kauli tu za kuzungumza nzuri na nzuri. Na mimi namuomba Mwenyezi Mungu kupitia press hii kanisa lifunguliwe. Namuomba sana Mwenyezi Mungu ili watu waendelee kuabudu, kusiwe na kauli za utata, huyu anasema hiki, yani kusiwe na hayo mavutano, kwa sababu hayana maana, hayana afya katika taifa. Sisi tunamheshimu Askofu Gwajima, ni askofu wetu, lakini pia tunaheshimu serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hilo ndio kubwa zaidi. Baada ya kusema haya, niwashukuru sana waandishi wa habari. Kama mnavyonijua, mimi naweza nikawaita afu nikaongea dakika 10 tu tukawa tumemaliza. Kwa mimi yangu yameisha. Mungu awabariki sana. Kama kuna swali lolote basi mnaweza mkaniuliza. Karibuni.